Opposition leaders led by Rigathi Gachagua of DCP, Kalonzo Musyoka, who is the Wiper leader, Eugene Wamalwa of DAP Kenya, and Martha Karua of PLP have accused President William Ruto of failing to improve the economy, perpetrating human rights violation, and protecting corruption. Speaking in Narok Town, Gachagua alleged that the president has allegedly grabbed land belonging to the Maasai community. Karua warned the government against oppressing opposition leaders, saying such actions pose a danger to the nation. The leaders promised to continue uniting Kenyans with the goal of removing Ruto from power.
Tukianzia hapa Narok, huyu Kasongo asipofukuzwa ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Pale Holding Ground, pahali ilikuwa ya kuweka ng'ombe ya Masai, eka 100,000 Kasongo amechukua. Pale Masai Mara ameshikana na gavana, wameimba shamba 4000 acres, si ndio? Si ndio?
Ya kwamba akigusa kiongozi wa upinzani yeyote na akigusa Gachagua, haitakuwa one term, itakuwa no term. From one term to no. Akigusa upinzani no, sikia akiwa Nairobi.
Tunasema hatutakubali vijana kuuawa, wale ambao wameshikwa juzi, wameshikwa kila mahali. Usiseme ati mtu anasema kule, anasema watu wametoka sijui Murang'a, wametoka Nyeri, walitoka Kenya kila mahali. Hapa Narok si mlikuwa na maandamano? Wangapi wanasema mlikuwa na maandamano hapa Narok? Narok sio Nyeri, Narok ni Kenya. Walifanya maandamano kaunti karibu 30, na hata wale wengine pengine walikuwa hawajapata habari.